Kuna ugumu kufika mbali na kuna furaha kufika mbali. Asante Toni Kroos. Mwaka 1985 pale Japan, kuna kijana mdogo alikuwa akasimama kwenye kaburi huku amebeba mzigo mgongoni mwake. Wanajeshi walipofika wakagundua haukuwa mzigo, bali aliyekuwa amebeba mwili wa mdogo wake aliyefariki. Alionekana na sura ya upole, ila moyoni mwake alikuwa na maumivu. Alikuwa ameng'ata midomo yake kujizuia kulia, ila damu zilikuwa zinatoka pembezoni mwa mdomo. Wanajeshi wakamwambia, "Tunaomba hicho ulichobeba." Dogo aligoma na kusema, "Hapana, huu mzigo hata sio mzito, huyu ni kaka yangu." Hadi leo inabaki kuwa picha bora kabisa kuwahi kupigwa na ina simulizi ya kuhuzunisha. Mwaka 2013 CEO wa The Bavarians Karl Heinz Rummenigge alimwambia Toni Kroos, "Hatutaweza kukulipa euro milioni 10 kwa mwaka kwa sababu wewe sio mchezaji wa daraja la juu." Toni akainama chini tu bila kujibu chochote, ila kuna ofa iliandaliwa kwa ajili yake, ilikuwa ya chini sana. Alibezwa na kuchukuliwa poa sana na kila mtu pale Bayern Munich, hakuthaminiwa hata kidogo. Toni hata hakujali, aliamini ipo siku atapata heshima anayostahili tu, pamoja na maneno yale machafu. Toni Kroos alishikwa na hasira, ila hakuongea chochote. Aliona anastahili kilicho bora kutokana na kazi aliyokuwa anafanya. Mzigo alioupiga ulikuwa mkubwa mno, ila Rummenigge hakuona thamani yake kabisa na wala hakujali na kufikiri mara mbili kuhusu Toni Kroos. Baada ya muda, mwandamizi wa soka na mafia wa kusajili Florentino Perez aliona uwezo wake na kumchukua hadi Santiago Bernabeu. Real Madrid walimpa heshima ya kutambulishwa mbele ya mashabiki wao kama ilivyo utamaduni wao. Toni alikuwa msikivu na mpole sana. Nenda unapothaminiwa. Real Madrid walimthamini sana Toni kwa kila kitu alijua alichonacho. Mafia wa soka Perez aliona na kuelewa ukimya wa Toni kwa uharaka sana. Yale maneno ya Rummenigge yalifanya Toni Kroos afanye jitihada zaidi kuwa bora. Perez anajua thamani ya Toni siku zote. Perez alimpokea mzigo mzito Toni Kroos kutoka kwa Karl Rummenigge, mzigo usioelezeka na kubebwa kirahisi. Yale maneno ya Karl yamemfikisha Toni hapa alipo. Ni moja ya kiungo bora kuwahi kucheza Santiago Bernabeu. Kashinda kila kitu pale, imebaki historia tu. Kuna wakati rais wa Real Madrid alimpigia simu Karl Heinz Rummenigge na kumwambia, "Asante sana kwa kunipa Toni Kroos. Huo ni usajili bora kabisa na bargain of a decade kutokana na ubora wa Kroos." Akiwa na Modric na Casemiro ilikuwa trio bora kabisa ya viungo barani Ulaya. Ni ngumu kufika mbali, ila ni furaha kufika mbali. Ni ngumu mtu kufahamu thamani yako na ulichobeba katika maisha. Usiache kupambana kwa sababu unastahili kilicho bora sana katika maisha yako. Keep pushing and grinding huku ukifanya sala. Maisha ya Kroos ni darasa tosha. Mwisho wa makala hii. Mwandishi ni Denzo Maestro, mimi ni Isaac Dixon na hii ni Michezo.live.